Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nikukumbushe mke mwema. Kila mwanaume huwa ana ndoto ya kuwa na mwanamke mwema mwenye kila aina ya sifa kama vile upendo, heshima, kujielewa, adabu, kutii na msikivu. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba wanaume huwa wanashindwa kuendeleza hayo mambo ambayo ndio nilikutajia hapo juu baada ya kuoa huyo mwanamke. Kitaalamu, kila mwanamke aliyeharibika na kufanya kazi ambayo sio safi juu ya nyuma ameshaumizwa na mwanaume asiyejua nini maana ya upendo na thamani ya upendo. Jaribu kukaa na mwanamke aliyeachwa au yupo katika mazingira hatarishi, akikusimulia utagundua mengi, japo wapo wanawake asili yao ni hiyo, ila wengi wamejeruhiwa mno. Kwa hiyo kiasi kikubwa ukifuatilia ubora wao umeharibiwa na wanaume wao. Furaha ilishaondolewa na masela au msela mmoja. Je, una maoni gani juu ya hili? Nini tufanye kupata wanawake bora au wanaume bora? 90% waliokuwepo washajeruhiwa. Unamtongoza mwanamke akiwa tayari yupo kwenye majeruhi yake. Usisahau kusubscribe hapo chini kupata darasa lingine.